بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما يا كريم. أما بعد، وإذن يا الله جل وعلا na taufiki yake subhanahu wa ta'ala ametukutanisha sisi mahali hapa patukufu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu, mahali ilipo maahadu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, kwa lengo na madhumuni na nia ya kuitafuta ilmu ash-shar'i, kusoma ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo kubwa, fadhila zake ni nyingi, khairi zake hazidhibitiki. Sote tunajua kwamba elimu ya kujifunza dini ya Allah na sheria yake subhanahu wa ta'ala, sheria ambayo ni mabniyatun ala alkitabi was sunna, imejengwa juu ya misingi ya kitabu na sunna, kwamba ilmu hii ndio ashraful ulum, ndio elimu iliyokuwa tukufu zaidi na fadhila zake ni nyingi. Kwa sababu hiyo tukaacha miji yetu, tukatoka katika nyumba zetu, tukawaacha wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, tukayaacha mambo yetu, tukaja mahali hapa. Tuna mambo mengi huko nje kutushughulisha, tukaamua kwa makusudi kabisa kuyaacha na kuja mahali hapa kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa ile dhana njema tulionayo kwamba tukifika hapa tutakipata kile tunachokitarajia miongoni mwa ilmu na malezi mema na maadili mazuri na akhlaqi njema ambazo zinafundishwa katika maahadi yetu hii. Tumuombe Allah Jalla wa Ala atuwafikishe katika hilo kwa kuyapata yale tunayotarajia na yatunufaishe fi dunya wal akhirah. Lakini kabla ya yote nawaambia kwamba marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, au imepokewa kutoka kwake, lakini hadithi ameitaja al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kwa sanadi yake mpaka kwa Sa'id, sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سيأتيكم أقوام يطلبون العلم فإذا رأيتموهم فقولوا لهم مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقنوهم. Watawajieni watu wanaotafuta ilmu, sayatikum aqwamun yatlubuna alilma, watawajieni watu wanaotafuta ilmu, wametoka katika miji yao, katika nyumba zao, wakaacha shughuli zao, wakaja kwenu kutafuta ilmu. Fa idha ra'aytumuhum faqulu lahum, mtakapowaona wao basi waambieni marhaban biwasiyati rasulillah, karibuni kwenye ule wasia wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqnuhum, pia akasema ay waallimuhum, na wafundisheni, wakaribisheni kwenye jambo ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam amelihusia. Amehusia watu hao wakirimiwe na wafundishwe, amehusia watu watafute ilmu. Kwa hiyo wakaribisheni watu hao na wafundisheni. Kwa hiyo marhaban biwasiyati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia tunachukua ahadi ya kuwafundisha kile tunachokijua katika ilmu ala qadri alistitaa. Jambo la ilmu lina miko na maadili yake, ni jambo kubwa sana. Pengine mtu asilijue jambo hili ukubwa wake, kwa kuwa tukaletwa au ana hamu ya kusoma, lakini ule ukubwa wa jambo hili hajaujua. Sasa jambo la elimu ni kubwa sana na fadhila zake ni nyingi sana, lakini kila unapoisoma ilmu, kila unavyoendelea, ndio unapoona kwamba namna gani umechagua kitu chenye maana. Kila unavyojitahidi kusogea mbele na unapopiga hatua na Allah akakufungulia, basi ndipo utakapoona maamuzi yako ya kukaa kusoma ni maamuzi sahihi. Lakini kwa mtu gani? Mtu yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, basi umfahamisha katika dini. Ikawa kila unapokaa wafahamu sasa katika dini yako. Hiyo ni ishara, ni alama ya kwamba wewe watakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile elimu yaingia. Kinyume chake ni kwamba mtu ambaye hafahamu, Allah hajamfahamisha katika dini yake, Allah hajamtakia kheri mtu huyo. Na sio kila anayesoma atakiwa kheri, maana zikishasomeshwa ziwe zasomeka sasa ndio kheri pale inapokuja. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala umtakia yeye kheri, basi umfahamisha katika jambo la dini. Sasa hili litakuja vipi? Hili litakuja kwa kufuata taratibu ambazo nitazitaja. Elimu ni kitu kikubwa kama nilivyotangulia kusema, ni kitu cha maana sana. Watu wengi wanaitamani elimu, lau wangelikuwa wajua kweli kweli. Watu wanachukia kuwa wao wajinga, tena wanachukia kweli kweli, wala mtu hataki kuambiwa kwamba yeye ni mjinga. Na hilo linatosha juu ya sharafu ya ilmu, an yadda'iyahu man la Yuhsinu, ni kuidai elimu yule ambaye wala haijui, lakini akachukia kuitwa mjinga yule ambaye hajui. Hata yule ambaye hajui atakaambiwa kwamba hajua huyu. Hiyo katika sharafu za ilmu ambazo tutakuja kueleza mara nyingine, lakini leo kuna nyasia kama 10 na kadhaa hivi nataka kuwahusia juu ya ilmu, ili kule kukaa kwenu hapa kuwe kunaleta faida, kukaa kwenu kwenye kutafuta ilmu kuwe kunaleta faida, au popote pale utakapokwenda. Kuna mambo unatakiwa uyazingatie, hayo yanaitwa ndio maadili ya elimu au miko ya elimu. Ukiyakosa hayo, basi fahamu kwamba ile ilmu wewe hutaipata, na kama utaipata basi ni kwa tabu kubwa sana, na wala haitakunufaisha, kwa sababu lengo la ilmu ikupe manfaa hapa duniani na akhira. Sasa ikiwa hukufuata zile taratibu zake na ile miiko yake na maadili yake, elimu ile elimu hutaipata, na kama utaipata ni kwa tabu, na pia haitakunufaisha, kwa sababu sisi siku zote tunaomba alilmu annafi kama anavyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah nakuomba elimu yenye kunufaisha. Katika dua zake pia akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, ewe Allah hakika mimi nakuomba wewe unilinde na elimu ambayo hainufaishi. Ile elimu unayo lakini haija kunufaisha wewe katika maadili yako na imani yako na mwenendo wako katika dunia yako wala akhira yako, bali afadhali usingejua kwa namna ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwa Allah aepushwe na elimu ya aina hiyo, kwa sababu elimu ya namna hiyo ni balaa na ni mtihani na ni janga kubwa kwa yule aliyeibeba, ni janga kwake katika dunia na akhira. Kwa hiyo katika kubeba dhamana, msije mkasema kwamba hatukuwaambia. Huwa mara nyingi kabla ya kuanza kusoma sisi katika chuo chetu hiki na durusi zile kuendelea, tunakuwa na utaratibu wa kuwaelimisha wanafunzi na kuwanasihi wanafunzi wapya na wale wa zamani juu ya miiko ya ilmu na maadili yake, na mingine utakuta tuyakariri kila mara, kwa sababu pengine kwenye kukaririwa ndio faida zitapatikana na watu wataelewa zaidi, kwa sababu mara nyingi sheitani huwa anawachezea watu akawatoa katika hilo. Sheitani, kwa sababu hapo mlipo nyinyi mna vita na sheitani. Shayatin hawataki kwa hii kazi mnayoifanya. Haya maamuzi mliyoyaamua hayamfurahishi sheitani, bali shayatin, mashayatini katika watu, mashayatini katika majini, kwa sababu shayatin wako katika watu na majini. Binadamu pia kuna mashetani ambao wao kazi yao kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Sheitani huyu anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu, ambaye atokana na majini na watu, hataki wewe usimame katika njia ya sawa sawa. Kila unapoamua hivyo ataka kutoe. Marafiki, ndugu, jamaa, hawataki wewe usimame msimamo ulionao. Kadhalika ile jishaitani lenyewe kubwa katika jini, majini pia hawafurahiki, kwa sababu ukiwa mjinga wewe akupata vizuri zaidi kuliko utakapokuwa una ilmu, kwa sababu wajua una elimu, mitego yake waijua, na hata kama atakuingiza kwenye mtego watoka, washatuka, wajua namna kuufyatua mtego wake. Kuna mlango wa tauba, wajua wewe. Ukianguka tu kidogo umerudi katika mstari.
Sheitani hapendezwi na mtu wa aina hiyo. Yeye ataka mtu akimlaza amemlaza kikweli kweli, naye ni mjinga. Kwa hili jambo haliwapendezi mashayatini min al-insi wal jinn. Lakini mkifuata zile taratibu zake na mkakamatana na nyasia mtakazopewa biidhni al-Maula Ta'ala, mtawashinda mashayatini katika watu na mashayatini katika majini, na biidhnillahi mtaipata au mtakipata kile mlichokifuata. Jambo la kwanza kubwa ambalo anatakiwa talibul ilmi alizingatie na aliweke kwenye kipaumbele chake ni suala la al-ikhlas lillahi ta'ala. Al-ikhlasu lillahi ta'ala. Tunaona kama jambo dogo, mbona ikhlas tujua sisi? Hata huko kwetu nishai kusikia, mbona maneno yanakaririwa tu ikhlas, si ikhlas tu. Ikhlas ni takhlisu al-amal an mulahadhati al-makhluqin, ni kuitakasa ile amali, kuisafisha amali yako iwe safi, uepushe na kutaka kuonwa na viumbe. Kwa maana ya kwamba wewe utakapokuwa wafanya amali yoyote ya kheri, lakini lengo lako watu wakuone au watu wakusifu, wataka sifa, wasoma lakini wataka sifa, wasoma wewe lakini wataka watu wakuone, wataka uvume, wataka usikike kwa watu, mbona fulani avuma, mbona fulani asikika, mbona fulani asifiwa, na mimi nikisoma pia nataka nisifiwe, nipate elimu na mimi nisifiwe, na elimu kikweli kweli. Ikawa nia yako ni hiyo. Lolote katika hili niliyotaja, ikawa katika kasdi yako ndani ya moyo wako, ndasoma elimu kweli, lakini mimi nia yangu ni hii. Ukishaingiza kitu hicho, huna ikhlas. Mbona fulani kaenda kusoma mahali fulani ashinda, kule kwao karudi asifika kweli kweli, ukoo wao umepata sharafu, mji wao umepata sharafu kubwa, kwani mimi nashindwa nini? Kwa nini nisiende kusoma? Na kwenda kusoma na mimi nipate utukufu. Kusoma mathalan kuna faida za kidunia, nikisoma mimi nitapata pesa, nimeahidiwa kwamba nitapewa mradi fulani, nitalipwa kiasi fulani. Likawa lililokusukuma wewe katika kusoma kwako ni hilo. Wewe huna ikhlas. Shekhe fulani ajua, kwa nini yeye ajua? Mimi pia naweza kujua, acha nikasome nimpite, nimshinde yeye, na mimi niweze kutoa mawaidha zaidi kuliko yeye, na mimi nitoe khutba zaidi kuliko yeye, niweze kusoma Qur'ani vizuri zaidi kuliko yeye. Washindana na viumbe katika kutafuta sifa za watu, za viumbe. Ndio lengo lako la kutafuta ilmu, watafuta ukubwa. Katika vitu vinavyokusukuma wewe ni kutafuta ukubwa, watafuta umaarufu. Kumbe wasema kusema kote kule wewe watafuta umaarufu, waambie kwamba hata huyu pia ajua sana, si huyu tu na huyu pia. Kumbe ndio lengo lililo ndani ya moyo wako. Ikiwa wewe una lengo hilo na nia hiyo katika moyo wako, huna ikhlas. Na kama huna ikhlas, huwezi kupata ilmu yenye manufaa. Kwa hiyo moja katika mambo makubwa kabisa ya kuzingatia ni al-ikhlas lillahi ta'ala, ni kumtakasia amali hiyo Allah hali ya kuwa ametukuka. Kwa sababu katika madhara yake, awwal man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama, watu wa mwanzo ambao moto utawashwa juu yao siku ya kiyama, watachomwa mwanzo kabisa, ni watu hawa wafuatao.
Katika hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake na wanawazuoni wengine, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza watu wa mwanzo watakaowashiwa moto juu yao, si atakayekula riba, atakayezini, atakayeiba, atakayedhulumu. Kuna watu watatajwa hapa, moto utauingia mwanzo kabisa. Kama hao watachomwa, basi na wale wa mwanzo wa mwanzo watakaoingia kwamba wewe sasa nenda motoni, ni watu wenye sifa hizi zifuatazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwataja akasema, rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'ana fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha qala fama 'amilta fiha qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'ana qala kadhabt ولكنك تعلمت ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار والعياذ بالله. Katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amewataja kwamba hao ndio watu wa mwanzo watakaowashiwa moto siku ya Kiyama ni mtu aliyejifundisha ilmu, waallamahu, na akaifundisha ilmu. Umesoma alafu ukaisomesha ile ilmu, ukasoma na Qur'an, ikaletwa Qur'an, akatambulishwa, akaijua na akazijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa mtu huyu, umefanyia nini? Umefanya kazi gani katika hizo neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Atasema nilijifundisha ilmu na nikaifundisha mimi, nimesoma na nikasomesha, na nimeisoma Qur'ani kwa ajili yako mimi, nakaa usiku na mchana, nakaa kitako, nasoma, nahifadhi kwa ajili yako ya Rabbi. Eti ataka kumdanganya Rabbul Alamin, Mola wa viumbe wote, ambaye ni alimu bidhati sudur, Mola ambaye anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo. Wataka kumdanganya kwamba mimi nimesoma kwa ajili yako ya Rabbi. Siku ya Kiyama hiyo ataambiwa kadhabta, wewe umesema uongo, muongo wewe. Walakinaka ta'allamta liyuqala alimun, lakini wewe ulijifunza wewe ili mpasemwe tu kwamba huyu ni mwana wa chuoni, ajua huyu. Katika wasomi tukitaja basi fulani na fulani na fulani, wataka na wewe utajwe katika watu waliosoma. Wewe muongo wewe, ulisoma kwa ajili ya lengo hili, liyuqala alimun, ili pasemwe tu kwamba huyu ni mjuzi, ni mwenye elimu. Wa qara'ta alquran liyuqala huwa qari'un, na umeisoma Qur'ani wewe kwa nzuri kabisa, sauti nzuri, ili upate kusifiwa, uambiwe kwamba huyu naye ni qari. Watu wakusikia mashaallah mashaallah, qari yule, wakusifu. Faqad qil, haya yashasemwa huko duniani, yashasemwa, watu washakusifu. Leo hatuko tena duniani, tuko akhira sasa, kiyama hiki. Hakuna sifa tena za ovyo ovyo hapa, yale yashaisha sasa. Thumma umira bih fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, pataamrishwa pale, mkamateni huyu, ataburutwa kwa uso wake, uso uko chini waburutwa, akashikwa aburutwa mpaka atatupwa katika moto. Dhambi nini? Amefanya kosa gani huyu? Ni kwa sababu amesoma kwa riya, amesoma kwa ajili ya sum'a, hakusoma kwa ikhlasi lillahi rabbil alamin. Unaona madhara yake sasa. Ilmu ni kitu aziz, kitu kitukufu, kitu kikubwa, kitu chenye thamani. La yuadiluhu shay'un idha sahhat an-niyya. Ilmu hailingani na kitu chochote pale nia itakapokuwa njema. Lakini nia ikiwa mbaya, katika dhambi kubwa kabisa ni ilmu inayosomwa kwa riya. Elimu inayosomwa kwa riya pasi na ikhlas, Kwa nia mbaya, yani kabira katika kabair adh-dhunub ni mtu kujifunza ilmu mimma yubtagha bihi wajhu Allah ta'ala, kama tutakavyosoma katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wa akhrajahu al-Imam Abu Daud fi sunanihi, hadithi sahihi ameitaja al-Imam Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Abu Daud as-Sijistani ameitaja hadithi kwa sanadi yake mpaka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema mtume wa Allah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Sio maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayejifundisha elimu, yoyote atakayejifundisha hii elimu miongoni mwa zile elimu ambazo hutakwa kwa elimu hiyo wajihi wa Allah, watu hujifunza kwa ajili ya kutaka kwa ikhlas. Hapatakiwi isipokuwa ufanye ikhlasi katika elimu hii, kwa sababu ilmu ni ibada, bali ni ibadatun jalila, ibada tukufu kabisa. Yataqarrabu biha al-abdu ila maula, mja hujikurubisha kwa elimu hiyo, kwa ibada hiyo, kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na katika ibada, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa watu isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa hiyo elimu hii ni katika yale ambayo hutakiwa ifanyike kwa wajihi wa Allah, yafanyike kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala tu. Sasa yoyote atakayejifundisha ilmu katika ile elimu ambayo, katika yale ambayo hutakiwa ndani wake wajhu wa Allah, la yataallamuhu, ikawa yeye hajifundishi elimu hiyo illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, isipokuwa apate kitu katika dunia au katika vitu vya kidunia. Kuna vitu yeye anavitaka katika vitu vya kidunia, ima ataka ukubwa, yani cheo ataka, au ataka mali, au ataka sifa tu. Sio hataki cheo wala mali, ataka watu wamsifu tu, wamuone tu kwamba ajua, au ataka kubishana tu na wenye kujua. Lakini lengo pia ni kuonekana kwamba ni mjuzi zaidi. Watu wakisema hivi, yeye aseme hivi, aonekane kwamba yeye pia ajua. Watu wakisema maneno, naye ataka kuyaleta maneno ili na yeye aonekane katika safu ya waliosoma. Katika yale ambayo hapatakiwi isipokuwa wajihi wa Allah, yeye hakujifunza isipokuwa apate kitu katika vitu vya dunia. Lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, huyu hataipata harufu ya pepo siku ya kiyama. Si pepo inanukia, inatoa harufu nzuri, hata uwe umbali masafa ya miaka 40 utasikia harufu ya pepo inakujia, ile harufu nzuri, manukato ya peponi utayasikia, arrauhu waraihan, na upepo mwanana ule na wasaa katika pepo na harufu nzuri yasikika. Lakini wewe kwa namna utakavyowekwa mbali, hata harufu utaisikia, waliyadhu billah. Kwa nini? Kwa sababu katika jambo la ilmu hili wewe hukuwa mukhlis, na jambo hili ni baina yako wewe na Mola wako. Allah ndiye anayejua kwa nini ulitoka nyumbani kwenu, mguu mosi, mguu pili, mpaka ukafika hapa. Kwa nini ulitoka kwenu ukaacha makazi yenu, ukaacha wazazi wako na jamaa zako? Allah anajua. Kama mimi sijui, umenificha, yule ajui, huyu ajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha alimun bidhati sudur, wallahu alimun bidhati sudur. Allah ni mjuzi wa mambo yaliyomo ndani ya nyoyo za watu, anayajua. Hakuna kinachojificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mbinguni wala ardhini, vyote anavijua, mpaka yale unayofikiria kwamba utayafanya. Mimi nitakwenda, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nikifika pale nitafanya hiki, yote anayajua subhanahu wa ta'ala. Muttali'un alaik, liwe kubwa au dogo. Kwa hiyo kama nia uliotoka nayo kwenu ni mbaya, Si nzuri, kwa maana haiko katika mlango wa ikhlas. Unayo nafasi ya kuirekebisha. Zungumza na nafsi yako, zungumza na moyo wako, kubaliana nao moyo wako, urekebishe jambo hilo, utapata manufaa. Lakini kama ikiwa moyo bado unakuvuta kwenye jambo baya lisilokuwa la ikhlas, jambo lenye kupingana na ikhlas, basi ujue safari yako ni ngumu sana. Safari yako ni ngumu sana, na ni ngumu wewe kuwafikishwa, kwa sababu jambo hili linahitaji tawfiq min Allah, at-tawfiq min Allah. Allah akuwafikishe linahitaji hivyo. Sasa utaipata wapi wewe tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na wewe ghairu mukhlis, si mwenye kufanya ikhlasi katika jambo lako hilo, ufanye ikhlas. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ana maneno ameyataja. Maneno haya yametajwa kwenye kitabu al-Ilm na al-Imam Abu Daud, babu al-hath ala talab al-ilm. Kadhalika al-Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake al-Jami' kwenye kitabu al-Ilm, babu ma jaa fi fadl al-fiqh ala al-ibada. Abu Daud katika sunani yake kwenye kitabu al-Ilm ameyataja maneno haya, maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala aliposema al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatuhu, elimu hailingani na kitu chochote. Ni makosa mtu kuilinganisha elimu na mambo mengine katika ibada. Elimu jambo lake ni kubwa sana. Kwa hiyo elimu hailingani nayo kitu chochote, lakini itakapokuwa imesihi nia yake mtu, nia itakapokuwa imesihi, liman sahhat niyatuhu, kwa yule ambaye nia yake imesihi. Elimu hailingani na kitu chochote kwa yule mtu ambaye nia yake imesihi, nia yake iko sawa sawa kabisa lillahi rabbil alamin. Basi elimu ni ibada ambayo hailingani na ibada nyingine yoyote wala kitu chochote katika amali. Qalu wa kaifa tasihu niyatu ya Aba Abdillah, watu wakamuuliza wakasema, vipi inasihi nia ya Aba Abdillah? Kwani nia yasihi vipi? Tunataka kujua sisi. Sasa sikiliza maneno ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, anakuwekea karibu maana sahihi ya kuwa nia yako ni sahihi, maana ya nia kuwa ni sahihi. Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Imam rahimahullahu ta'ala akasema, yanwi raf'a al-jahli an nafsihi wa an ghairihi, ni mtu kuwa ananuia kuiondoshia ujinga nafsi yake. Mimi nataka niondoe huu ujinga nilionao, nijue Qur'ani, nijue Sunna, nijue kadha, nijue kitabu cha Allah, nijue sharia, fiqhi katika dini, nijue la kadha wa kadha. Wewe nia yako ni kuondoshia ujinga nafsi yako, pia katika nia yako uondoshie ujinga watu wengine. Nasoma mimi nijue ili niweze kuwafundisha watu jambo sahihi la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanadanganywa, watu wanapotoshwa. Kwa hiyo wacha na mimi nisome, nisipotoshwe kwanza, niijue dini yangu, nijue namna, nimjue Mola wangu na nijue namna ya kumwabudu Mola wangu, lakini pia niwaongoze wenzangu, kwa sababu adallu ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kuwafahamisha watu kheri ni sawa na yule mwenye kuitenda kheri. Wewe umemfundisha mtu kuswali akaswali, leo apata thawabu kama azopata yeye. Umemfundisha mtu adhkar akazijua, akimdhukuru Allah kwa adhkari zile, leo apata thawabu, na thawabu zako zinaendelea tu kila anapofanya kheri. Na yeye akimfundisha mwingine, akaunti yako inaendelea tu. Wewe hivyo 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 hivyo. Umemfundisha mtu sehemu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, amejua Qur'ani, kila anapoisoma apata thawabu, akiisomesha mtu mwingine pia apata thawabu, na yule akiijua apata thawabu aliyosomesha, na wewe uliyosomesha mwanzo. Hivyo hivyo hata watasomeshana watu zaidi ya 10, 20, 30 huko mbele, utapata thawabu zako, utalipwa. Kwa akaunti yako ya thawabu inakuwa tu kwa sababu ya fadhila za nini? Za ilmu. Kwa hiyo wewe ikawa wanuia Ilmu katika hiyo kuondosha ujinga kwenye nafsi yako na kuondoshea ujinga wengine.